Nchi ya Kenya ni kama second home kwa Watanzania walio wengi, sasa wale ambao wanafanya ya mambo ya sanaa. Kuna support kubwa sana ambayo ndugu zetu wa Kenya wanatupa. Najua kuna Wakenya wengi mnanisikiliza muda huu, mtakuwa mashahidi wa hilo. Nami pia mnanipa support kubwa sana. So ni kama second home ya Watanzania walio wengi, ya sasa wale ambao tunafanya ya mambo yanayohusisha mambo ya sanaa. Iwe ni kwa wasanii, mmekuwa mkiwasupport wasanii wengi sana kutokea hapa nchini Tanzania, na kulithibitisha hilo kwenye orodha au chati ya wasanii 15 waliotazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube nchini Kenya, Watanzania wamejaa kweli kweli, huku wa Kenya wakiwa ni watatu tu. Narudia tena, kwenye chati au orodha ya wasanii 15 waliotazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwaka huu 2024 mpaka sasa huko nchini Kenya, orodha wamejaa Watanzania huku wa Kenya wakiwa watatu tu, yani wametokea watatu tu kwenye orodha. Naomba nianze na nafasi ya 15, cause nikianza na nafasi ya kwanza nitaharibu au nitakosesha hii habari ladha yake, right? Nafasi ya 15 by the way anaishika Otile Brown, yeye amepata views milioni 42.3. Nafasi ya 13 anaishika Chris Brown, amepata views milioni 42.7. So anashika nafasi ya 13 kwa kutazamwa zaidi nchini Kenya, Chris Brown au CB, msanii huyu nguli kabisa wa muziki wa pop pamoja na R&B kutoka nchini Marekani. Nafasi ya 12 anaishika Juma Jux, nikimuita Juma Mpangala anaweza kunikimbiza na mapanga, ila ndio jina lake halisi. Anashika nafasi ya 12, yeye ameingiza views milioni 43.6. Nafasi ya 11 anaishika nyota huyu wa muziki kutokea huko nchini Nigeria, Ayra Starr, akiwa na views milioni 43.9. Nafasi ya 10 inashikwa na Ali Kiba, yeye akiwa na views milioni 46.3. Nafasi ya 9 wanaishika, hili ni kundi la muziki kutokea huko nchini Kenya, wanaitwa Msanii Group, wao wakiwa na views milioni 48.6. Jay Melody kutoka plus 255 nchini Tanzania anashika nafasi ya 8 akiwa na views milioni 52.7. Nafasi ya 7 inashikwa na Muhindi wa Kusini Khan Mbosso Mbosso Khan Mbosso Mshedede akiwa na views milioni 54.2. Nafasi 6 inashikwa na msanii wa muziki kutokea nchini Kenya anaitwa Guardian Angel akiwa na views milioni 61.7. Nafasi ya tano, kumradhi, nafasi ya tano inashikwa na Israel Mbonyi akiwa na views milioni 74.7. Nafasi ya 4 inashikwa na nyota huyo wa muziki wa kike kutokea hapa plus 255 nchini Tanzania anaitwa Zuchu akiwa na views milioni 78.1. Tumebakiza watatu, right? Nafasi ya tatu, ladies and gentlemen, bila kupoteza muda inashikwa na CEO wa record label ya Konde Music Worldwide anaitwa HARMONIZE, yeye akiwa na views milioni 78.3. Hii ni kuanzia Septemba 16 ya mwaka 2023 up to Septemba 16 ya mwaka 2024. So ni mwaka mmoja nyuma. Vanny Boy RAYVANNY anashika nafasi ya pili akiwa na views milioni 81.9, huku nafasi ya kwanza, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, nafasi ya kwanza bila kupoteza muda ni nguli wa muziki wa Bongo Flava DIAMOND PLATNUMZ au Platnumz Diamond, yeye akiwa na views milioni 123. Jamaa anawapiga gap kubwa sana wasanii wenzake, sasa ukienda kwenye mambo haya ya namba. Mkibishana bishana kwa maneno unaweza ukajiona uko sawa naye, ila ukija kwenye mambo ya namba haya ni tatizo lingine. Kwa namba zake huwa ziko juu kweli kweli, na ukibishana naye kwenye mambo ya namba unaweza kujikuta unaaga pambano mapema, yani anakupiga KO ya raundi ya kwanza au fikisha hata raundi tatu. Ni raundi ya kwanza tu ile ushapokea ngumi yako moja, mapigwa KO chali. So kujaribu kuangalia hii orodha, wasanii wengi waliojaa hapa ni wa Tanzania, huku wa Nigeria pia wakiwemo, lakini pia kutoka nchini Marekani Breezy akiwepo, ila Wakenya wako kama watatu tu hivi. Kuna nani? Guardian Angel ambaye anashika nafasi ya 6, kuna Msanii Group at number 9 pamoja na Otile Brown at number 15, right? So wasanii wa Kenya wako watatu tu, huku waliobaki wote wanatokea hapa plus 255. That's why mwanzoni pale nikasema kwamba Kenya Ni kama our second home. Yaani watu wa Kenya wanatupenda sana Watanzania na sisi Watanzania tunawapenda sana Wakenya. Ndio maana tunapotua Kenya, mimi ni kitua nchini Kenya, by the way huwa nahisi kama niko nyumbani. Yaani nahisi kama niko nyumbani tu, ni ardhi ya nyumbani. Kutokana na upendo ambao ndugu zetu wa Kenya mmekuwa mkituonyesha miaka nenda miaka rudi. So orodha hii unavyoiona, RAYVANNY amemzidi HARMONIZE, lakini pia ZUCHU anaonyesha umahiri wake, na nadhani ndio msanii pekee wa kike kutokea hapa Tanzania ambaye yuko kwenye hiyo orodha. Na ndio msanii pekee kutokea hapa nadhani East Africa ambaye yuko kwenye hiyo orodha. Jaribu kuangalia msanii mwingine wa kike ambaye yuko kwenye hiyo orodha ni Ayra Starr ambaye yeye anatokea huko nchini Nigeria. So unaweza kuona namna gani ZUCHU anafanya jitihada za kupambana au kupenya katikati ya wasanii wa kiume. Hapo amemzidi au amemwacha Mbosso, amemwacha Jay Melody, amemwacha Alikiba, amemwacha Jux, amemwacha Marioo, amemwacha Otile Brown. So anafanya kazi kubwa sana. Hongera sana ZUCHU, naomba nikupe kongole kwa kuonyesha kwamba wanawake pia mnaweza. Maoni yako sasa ni muhimu muda huu. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment sections, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Guys, hii ni good news kwamba mtandao wa Unasasa sasa hivi pia unapatikana App Store kwa watumiaji wa iPhone, iPhone users. So mtandao uko Play Store as well as App Store. Hii ni very serious guys, watu wanaingiza fedha kiurahisi kabisa kwa kutumia mtandao huu. Kuna watu huko sasa hivi wanapiga fedha kweli kweli ambao wamenisikiliza. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Ingia Play Store au App Store, search Unasasa, mtandao huo wa Unasasa, install app yao, fungua akaunti yako, hakikisha kwenye username unaweka herufi zote ndogo, then follow akaunti yangu mimi ya Middle Simba. Nitakusaidia wewe kupata followers ambao watakusaidia wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Mtandao wa Unasasa ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine kadha wa kadha. Unajua hata hiyo mitandao mingine pia inabidi walipe nyinyi, sema bado hamjashtuka. So hawa jamaa wanakulipa wewe kwa kutumia mtandao wao tu kawaida kama ilivyo mitandao mingine. Na right now mpaka muda huu unavyoongea kuna watu wanaingiza fedha nyingi kweli kweli, so ujanja ni kuwahi. Good news ni hiyo, kwa watumiaji wa iPhone pia sasa hivi mtandao unapatikana App Store. I mean app yao ya Unasasa inapatikana App Store. So ingia App Store au Play Store, install application yao, fungua akaunti yako vizuri kabisa, follow akaunti yetu ya Middle Simba, alafu mimi nitakusaidia kupata followers ambao watakuwezesha wewe uanze kuingiza fedha kiurahisi kabisa. Then anza kupost, matokeo utayaona.